Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, amma ba'd. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wake Muhammad ibn Abdullah salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. Ndugu zanguni katika iman, katika darsa iliyopita tuliweza kuangazia maisha ya An-Najashi. An-Najashi ni mfalme ambaye aliyekuwa katika nchi ya Habasha, ambaye aliyekuwa akiwapokea Waislamu wanapokimbia Makka katika sababu ya kutaka kuhifadhi dini yao. Maashara almuslimin, katika darsa hii insha Allah tutaeleza hali ya Waislamu Makka ilivyokuwa pindi Waislamu walipoenda Habasha. Kule wakawa wamepata nusra, wakawa wamehifadhika, wakawa wamelindwa, wakawa wamepokewa vizuri na An-Najashi. Tukirudi Makka, Waislamu walikuwa wakizidi kupata tabu, na Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa wakitaka kumua Quraish, walikuwa wakitaka kumua Mtume sallallahu alaihi wasallam na wakipanga njama. Maashara almuslimin, lakini kabla sijaanza kuzungumzia hali ya Waislamu katika Makka, hapa pana swali twataka tujibu. An-Najashi yeye alikuwa Mwislamu na yeye ndo alikuwa ni mfalme wa Habasha, na Waislamu walikuwa wanateseka katika mji wa Makka, na yeye alikuwa ndo kiongozi. Swali ni kwa nini hakutuma jeshi kutoka Habasha kupeleka mpaka Makka kutaka kumsaidia Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba? Swali hili ulama wamelijibu wakatoa jawabu tatu, lakini kabla sijawapatia hizo jawabu, huenda nyinyi wenyewe mnajua jawabu. Kwa dhana yenu nyinyi waumini ambao mko hapa msikitini, kwa nini mwafikiria An-Najashi hakutuma jeshi kutoka Habasha kuelekeza jeshi katika mji mtukufu wa Makka na kumsaidia Mtume na masahaba? Nataka jawabu, sababu mwafikiria ni nini? Jamani, mko tupu namna hii au mwogopa? Msiogope kukosea, msiogope kukosea. Dhana yenu ni kwa nini? Okay, ili kuchunga wakati, sababu ya kwanza ni kwamba An-Najashi aliposilimu alisilimu kisiri, alisilimu kisiri, hakudhihirisha Uislamu wake. Na alipokufa An-Najashi alizikwa kama Mkristo. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa Madina alipata habari kwamba An-Najashi amekufa, akamswalia salatul janaza, salatul ghaib, kwa sababu hakuna aliyemswalia kule. Kwa hivyo alificha Uislamu wake, hakudhihirisha Uislamu wake. Sababu ya pili kwa nini hakutuma jeshi, kwa sababu katika Amul Fil, Amul Fil ni mwaka ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam alipata nusra, alizaliwa afwan. Kisha mwaka huo kulikuwa na jeshi kutoka Yaman chini ya Abraha, na Wahabashi hawakusahau yale yaliyowapata, kwa sababu walijaribu kuvamia Makka na kuvunja Al-Kaaba, lakini walishindwa. Kwa hivyo hawakutaka kujaribu tena. Hilo ni sababu ya pili, kisa ya Abraha. Sababu ya tatu ni kwamba lau Mtume sallallahu alaihi wasallam angeitisha jeshi kutoka Habasha wapate kumwokoa na kumsaidia, Waarabu wangesema ya kwamba huyu Muhammad yeye ni Mwarabu mwenzetu, ameleta mtu wa nje kuja kutupiga vita, na Waarabu hawangeingia katika Uislamu. Hizi ndo sababu tatu waliotaja Waarabu, waliotaja ulama kwa nini An-Najashi hakutuma jeshi. Ya kwanza alikuwa ni Mwislamu lakini kwa siri. Ya pili, kisa ya Abraha maarufu iliyokuja katika Suratul Fil, Mwenyezi Mungu aliposema bismillahir rahmanir rahim, alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Na sababu ya tatu ulama wametaja ni kwamba Waarabu wangekataa Uislamu kama Mtume Muhammad angevamia Al-Kaaba kutumia jeshi ya watu wengine. Maashara almuslimin, Quraish wakawa wanapanga njama wakiwa Makka. Quraish walikuwa na kama katika Kaaba walikuwa na sehemu viongozi wanakutana, wanajadiliana na kudiscuss mambo yao, iliyokuwa ikijulikana kama Darun Nadwa, ni kama parliament yao. Walikija pale wakidebate issues, wakijadiliana, wakiangalia ni mwelekeo gani watafanya au uamuzi gani watafikia. Sasa katika viongozi wa Makka ni ammi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam Abu Talib, na yeye alikuwa katika memba na katika viongozi wa Makka. Sasa yeye ona kwamba watu wanakusanyika katika mji mtukufu wa Makka kwa mbele ya Al-Kaaba katika Darun Nadwa, viongozi wanakutana, na yeye he's part of that group, yeye ni katika hili kundi, lakini hawamwaliki wala hawamwambii. Sasa angalia kawaida, kundi ikiwa ni moja, kama kundi ya watu 20 au watu 10, kisha watu 9 wakakutana wakamtenga mtu mmoja, ili hali uko katika kundi lao, ataanza kuwa na shaka, atauliza kuna nini. Sasa Quraish wakapanga njama kumuua Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini? Wasema huyu ametushinda, na watu wameanza kuingia katika Uislamu, na Umar bin Khattab amekuwa ni Mwislamu, na Hamza ibn Abdul Muttalib amekuwa ni Mwislamu, na Waislamu wanapata nguvu. Na hivi sasa kando ya Waislamu kupata nguvu, wanaanza kuswali nje kwa uwazi. Hili jambo likawatatiza mno, wakasema suluhisho ni nini? Suluhisho tumuue. Sasa habari ikatoka, siri ikatoboka, habari zikamfikia nani? Abu Talib. Abu Talib akawaita familia yake Banu Hashim, na pia kulikuwa na familia moja, walikuwa ni kama familia moja wamekutana. Sasa Banu Hashim na Banu Muttalib wakawa ni kama familia moja. Akawaita Banu Hashim na Banu Muttalib, wakasema kijana wetu yataka kuuawa, tufanyeni nini? Akasema mimi nataka vijana kutoka kabila ya Bani Hashim na Bani Muttalib. Na Bani Hashim kati ndio ilikuwa ni kabila katika Maka, ilikuwa na vijana wengi, watu wengi. Wanasema watu wako wakiwa wengi, nguvu zako zinakuwa ni nyingi. Maashara almuslimin, akawakusanya vijana, akamwambia kila kijana abebe chuma alhadid, aweke chini ya abaya yake, aifiche, aishikilie kwa mkono na waifiche. Wakaenda mbele katika Darun Nadwa, wakakutana Abu Jahal alayhi la'natullah na Al-Walid ibn al-Mughira na wengine wakawa wako pale, wao ndo viongozi wa Makka. Abu Talib ammi yake Mtume sallam aliwaambia wale vijana, chukueni hivyo vyuma muvifiche na musimame nyuma viongozi wa Makka, musimame nyuma yao kama vile bodyguard anavyosimama. Kisha Abu Talib katika kile kikao akaanza kuzungumza na Al-Walid ibn Mughira akiangalia nyuma, na kijana kutoka familia ya Bani Hashim. Abu Sufyan akiangalia nyuma, na kijana kutoka familia ya Bani Hashim. Abu Jahl akiangalia na kijana kutoka familia ya Bani Hashim wamesimama nyuma yake. Kisha Abu Talib akaanza kuzungumza, akawaambia, habari imenifikia ya kwamba mwataka kumuua kijana wetu Muhammad ibn Abdullah, na mujue ya kwamba mkimgusa huyu kijana hakuna kati yenu atakayesalimika. Kisha akawafanya wale vijana, akawatolea ishara, kila kijana akatoa nini? Chuma, akawa ameweka juu ya kichwa yule aliyesimama mbele yake. Hasa Quraysh, kila kiongozi wa Quraysh akiangalia una kijana amemshikia chuma, wakaogopa, wakasema hapa tukimgusa Muhammad balaa itatokezea na damu itamwaika.
Wakaamua kuja na mbinu, lakini mbinu hii ilileta tabu na ikawatesa Waislamu. Na hii ndio darsa yetu ya leo. Darsa yetu ya leo tutaangazia mbinu ya mwisho, the last stage. Walijaribu kuwakataza, walijaribu kumtukana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kumfanyia istihzai, wakajaribu kupinga Qur'ani, wakajaribu kuzuia watu, lakini watu wanazidi kuwa wengi. Na cha kustaajabisha ni kwamba waliokuwa wakiwa Waislamu si kutoka kabila ya Bani Hashim peke yake, kabila zote walikuwa wakiingia na wakajaribu kuwazuia. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipowapatia ruhusa mara ya pili waende Habasha, takriban thuluth, almost 30% ya Waislamu walienda Habasha zama hizo. Sasa thuluthain, two thirds, almost 60, over 60% wakabakia wapi? Wakabakia Makka. Hali ya kubakia Makka ikaleta wao kutaka kuteswa na kuletewa taabu. Maashara almuslimin, wakakutana wakaamua hizi kabila mbili, Banu Hashim na Banu al-Muttalib, wakaamua kuwakata. Wasema hawa tuwakate. Tuwakate namna gani? Wasema la yunkihu ilayhim wala yunkihuhum wala yubayi'uhum shay'an wala yabta'u minhum wa an yudayiqu alayhim wala yujalisuhum wala yukhalituhum. Wakaamua hizi kabila mbili, si wao ndo wanamlinda Muhammad. Mtu yoyote katika hizi kabila mbili, awe ni Mslamu awe si Mslamu, hatutaoa kutoka kabila yao, hatutaoa wanawake wao, na wao wakija kuposa katika hizi kabila zingine za Maka hatutawaozesha. Bimaana hizi kabila mbili sisi hatutaoa kwao na wao hawataoa kwetu. Kuoa na kutolewa hiyo si shida, watu wataoana wenyewe kwa wenyewe, lakini shida iko hapa, wala yabiuhum shay'a, na hatutawauzia kitu chochote. Wala yabta'u minhum, na hatutanunua kitu chochote kutoka kwao. Sasa hii ilikuwa siege social, sasa imekuja economical, hakuna kufanya biashara nao. Kisha wa an yudayiqu alaihim, na tuwatie dhiki. Bimaana mtu yoyote akileta bidhaa kutoka nje akitaka kuwauzia chakula, sisi tutamlipa yule mtu mwenye kutaka kuuza, tamlipa pesa zaidi ili Waislamu wasinunue. Wala yujalisuhum, wala hatutakaa nao, wala yukhalituhum, wala hatutatangamana na wao, we will not. Na ikaandikwa agreement, kabila zilizobakia Makka wote wakakubaliana. Aliyeandika hii agreement ni Mansur ibn Ikrima ibn Amir ibn Hashim ibn Abd Manaf ibn Abd Dar. Yeye ndo aliandika agreement, maelewano baina ya kabila zilizosalia katika Makka, na yeye akapata mitihani. Mtihani uliompata ni mtihani gani? Mkono aliyoandikia nayo ikawa mashlul. Mashlul bimaana imepigwa na baridi kwa lugha ya Kiswahili, au kwa lugha ya Kiingereza imekuwa paralyzed. The same hand alitumia kuandika hiyo agreement ikakuwa mashlul, ikawa hiyo hiyo mkono haezi kutumia tena katika maisha yake. Waliyadhu billah. Hali kama hii ikawapelekea Waislamu kutafuta njia. Abu Talib ambaye ni ammi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam alisimama pamoja na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kwa sababu ni mtoto wa ndugu yake. Hata kama yeye si Mwislamu, huu ni mtoto wa ndugu yangu. Lakini lililokuwa lamfanya kwamba asimame na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ni jambo gani?
Mwakumbuka Mtume sallallahu alaihi wasallam alipozaliwa, babake alikuwa shakufa, sio? Akawa yuko chini ya nani? Babu yake Abdul Muttalib. Abdul Muttalib alipokufa alimpatia wasia nani? Abu Talib. Sasa sababu ya Abu Talib kusimama na Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kwamba babangu alinipatia wasia nimwangalie huyu kijana. Sasa yeye alikuwa akitekeleza ahadi aliyochukua, kwa sababu zama hizo ammi zake Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa ni wengi, lakini Abdul Muttalib akamchagua Abu Talib kumwangalia huyu kijana. Sasa Abu Talib kando na kusimama na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sababu ni familia yake na mtoto wa ndugu yake, alikuwa akisimama naye kwa sababu alikuwa yuatimiza ahadi aliyochukua. Huyu ni mtu kafir na yuatimiza ahadi. Mwenyezi Mungu atuwafikie tutimize ahadi zetu. Maashara almuslimin, hali ilipokuwa nzito, Waislamu na kabila ya Bani Hashim na Banu al-Muttalib wakaamua kutoka nje ya Makka, wakaondoshwa, wakaenda sehemu inayoitwa Shi'b. Na Shi'b ni sehemu iliyoko katika jabali mbili, two mountains valley. Wakaamua kukaa pale Waislamu. Waislamu walikaa pale pamoja na kabila ya Bani Hashim, Waislamu na makafiri, pamoja na kabila ya Banu Muttalib, Waislamu na wasiokuwa Waislamu, wote wakawekwa pale. Ikawa hawawezi kununua chakula, wakiwa na kitu hawawezi kuuza, wakiuza watamuzia nani? Nani atanunua kwao? Hawawezi kuoa, hawawezi kuolewa wasichana wao, ikawa hawawezi kukaa nao wakitiwa dhiki. Sasa Abu Talib alikuwa yajua kwamba mtoto wake au kijana wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtoto wa ndugu yake, mtoto aliyemlea, atakuja kuuawa. Sasa inapofika usiku katika ile shi'b, mbele ya watu amwambie Muhammad, leo utalala hapa. Anamwekea godoro Mtume sallallahu alaihi wasallam yalala katika hiyo sehemu. Kisha ikifika usiku, giza ikiwa imetanda, anamwambia, anamwamsha Mtume Muhammad, toka twende. Anamlalisha mtu mwingine sehemu hiyo. Kwa nini? Kwa sababu hata mtu akija kutaka kumuua hata uliwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hii hali ikawa ni nzito, na Waislamu hawezi kununua chakula, hawezi kuuza, hakuna biashara. Waislamu wakawa wanapata mateso na tabu. Hali hii ikaendelea kwa muda wa miaka mitatu, 3 years. Na katika kabila ya Banu Hashim wote waliingia, Waislamu na sio kwa Waislamu, isipokuwa mtu mmoja hakuingia, alibakia Maka. Nani aweza kumjua nani? Abu Lahab. Abu Lahab hakuingizwa. Abu Lahab yeye ndo alikuwa akienda kwa wafanyabiashara. Mslamu akitaka kununua amwambia atakupa pesa ngapi? Atakupa pesa kadhaa, mimi nitakupatia zaidi, usimuuzie Mslamu, lazima wakufe kwa njaa. Ahibati fillah, bali ikafika bidhaa zinazokuja Makka na chakula zinazokuja Makka, Quraish wakisikia kuna samsafara, ngamia amebeba chakula, wanatoka nje ya Makka kuwai wanunue kabla Waislamu hawajanunua, wanunue kabla Banu Hashim na Banu al-Muttalib hawajanunua. Bal Abu Lahab akafika katika hali mbaya, yaqul wa kana Abu Lahab yaduru baina tujjar, alikuwa akizunguka baina wafanyabiashara, wayaqulu lahum, akiwaambia wale wafanyabiashara, ghalu ala ashabi Muhammad, fanyeni bei kuwa ghali kwa watu wa Muhammad, hatta la yudriku ma'akum shay'a, mpaka washindwa kununua kutoka kwenu jambo lolote. Wa ana adfa lakum adhafan mudha'afa, na yale watakaonunua sisi tutalipa double double, msiogope, mimi nitanunua, lakini bora Mwislamu asinunue, waliyadhu billah. Ikawa sasa bidhaa, mtu akija kununua chakula aangalie huu ni Mwislamu, anamwambia ni bei fulani, hakuna mtu ananunua kwa sababu bei ni ghali. Akija kuangalia wewe ni Banu Hashim, okay, kama Banu Hashim bei yako ni kadhaa, haizi kununua. Wewe ni nani? Banu Muttalib. Okay, kama ni Banu Muttalib bei yako ni hiyo, haizi kununua. Ikawaletea taabu waumini kiasi cha kuwa Saad ibn Abi Waqas radhiyallahu anhu asema, siku moja usiku tulipokuwa katika shi'b tumekaa na njaa, nikasikia haja ndogo, mkojo ataka kutoka. Asema nikainuka nikatoka. Nilipotoka nikafika mahali nikakojoa. Katika hali ya kukidhi haja zangu, asema nikasikia pale ninapokojolea, nikasikia nakojolea kitu ambaye si mchanga, yatoa sauti na ni giza. Asema kharajtu min al-layli abul, nikatoka usiku kutaka kukojoa. Wa idha ana asma'u biqa'qa'atin tahta buli, nasikia sauti pale ninapokojolea, nasikia sauti. Nikiangalia nikasema hii nini nakojolea? Sikojolei kwa ardhi. Fa idha qit'atu jildu ba'ir, nikiangalia ni ngozi ya ngamia, ngozi ya ngamia. Asema fa akhadhtuha, nikachukua ile ngozi, wa ghasaltuha, nikaiosha, thumma ahraqtuha, kisha nikaenda nikaichoma choma. Asema nikaimumunya na kuitia ndani ya maji, nikatengeneza supu kutokana na hiyo ngozi. Washaribtu alaiha min alma, nikakunywa hiyo maji. Faqawitu biha thalatha, nikapata nguvu for 3 days. La hawla wala quwwata illa billah. Hili jambo ya Waislamu kuwa na njaa na kuteseka haikufanya Waislamu kurudi nyuma, na hili jambo liliwafurahisha Quraish kuona kwamba Waislamu wanateseka na kupata tabu. Lakini kulikuwa na watu ambao walikuwa na huruma na Waislamu, japokuwa wao hawakuwa Waislamu, japokuwa wao hawakuwa kutoka kabila la Banu Hashim, japokuwa wao hawakuwa kutoka kabila Banu al-Muttalib. Wakashindwa kuona Waislamu wakiteseka, wakawa wanawatumia chakula siri siri, kisiri. Na watu wawili walikuwa wakifanya hivyo. Mtu wa kwanza ni Hakim ibn Hizam. Hakim ibn Hizam. Hakim ibn Hizam yeye hakuwa Muislamu wala Banu Hashim wala Banu al-Muttalib, lakini shangazi yake, ndugu yake babake alikuwa ni Khadija binti Khuwailid, mke wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa akitumana chakula kisiri. Na mwingine ambaye alikuwa akitumana chakula ni Hisham ibn Amr al-Amiri. Huyu Hisham ibn Amr al-Amiri alikuwa akichukua ngamia, akijaza chakula, akifunga, kisha akienda karibu na hiyo njia ya Waislamu, mahali Waislamu walipokuwa wamefungwa na Banu Hashim na Banu Muttalib. Hali kama hiyo, kisha anafungua yule ngamia, anamsukuma ngamia aende peke yake. Ngamia akifuata njia moja kwa moja anaenda kuangukia Shi'b pale walipokuwa Waislamu. Alikuwa akifanya hivyo usiku. Asema fakana yati bilba'iri laylan, alikuwa akija na ngamia usiku, fayuqiruhu ta'aman, kisha akimjaza chakula na akimfungafunga huyo ngamia.
Thumma yadribuhu biittijahi sha'b au shi'b, alikuwa akimpiga yule ngamia akimbia elekee ile njia Waislamu wanapokaa. Wayatruku zimama, kisha yomfungua aende peke yake, liyasila ila almahsurin, ili afike mahali ambapo Waislamu walikuwa wamefungwa. Siku moja Hakim ibn Hizam alituma chakula, alichukua chakula yeye pamoja na mfanyikazi wake. Mfanyikazi wake alimbebea kijana, amembebea chakula. Sasa akawa yuelekea kwa ammati yake, ndugu yake babake, ambaye ni Khadija binti Khuwailid, mke wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na walikuwa wakifanya hivi siri. Kwa bahati mbaya, walipofika njia wakakutana na Abu Jahal. Walipofika hali kama hiyo, Abu Jahal akamwambia, atadhhabu bitaami ila Bani Hashim, wewe wapelekea chakula kabila Bani Hashim na familia Bani Hashim. Fawallahi la tabrahu anta wa ta'amak hatta afdhahaka bimakka, asema sikuachi wewe na hiki chakula, twende nitakufedhehesha kule Makka. Sisi kabila zote tumekubaliana tusiwasaidie hao, kwa nini wewe wavunja ahadi? Lazima nikufedheheshe. Fajaahu Abu al-Bakhtar ibn Hisham faqala ma lak walahu. Katika hali wakaanza kuzozana, utesi ukaanza, ikapelekea hali akaja huyu Abu al-Bakhtari akaona hawa wanateta, akauliza muna nini nyinyi wawili? Abu Jahal akamwambia yahmilu at-ta'am ila Bani Hashim, huyu yapelekea chakula Bani Hashim. Abu al-Bakhtari akaambiwa kwamba mimi nilikuwa nampelekea shangazi yangu. Abu al-Bakhtari akamwambia Abu Talib, akamwambia Abu Jahal, taamun kana liammatihi, chakula hiki ampelekea ammati yake, ndugu yake, babake wa kike. Afatamnaahu an yatiha bitaamiha, wewe utamkataza mletee shangazi yake chakula? Wewe ukimwona shangazi yako ana njaa utamwacha ana njaa ndugu yake babako? Kwa nini wamsumbua kijana? Khali sabila rajul, achana na huyu mtu. Hapo ikaanza kutokezea utesi na wakaanza kurushiana vitu mpaka akapasuliwa Abu Jahal. Sasa Waislamu walipoona hivyo hawakutaka kumwambia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alipokuwa Makka aliamrishwa usinyanyue kidole, kuwa na subra. Sasa Waislamu wakisikia kwamba Abu Jahal amepigwa, au Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akisikia kwamba Abu Jahal amepigwa na Mwenyezi Mungu ametoa amri msinyanyue kidole, kuweni na subra, Mtume sallallahu alaihi wasallam atakasirika. Wakaamua kufanya nini? Kunyamaza, wasimwambie Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu jambo hilo lingemuudhi. Maashara almuslimin, katika hali kama hii miaka 3 au miaka 3, Waislamu wakipata mateso na waumini wakipata mateso na familia ya Mtume Bani Hashim na Bani al-Muttalib wakipata mateso, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifanya nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuacha kuwalingania na kufanyia da'wa Quraish. Ibn Ishaq asema maa kulli dhalik, na hayo yote walikuwa wakifanya Quraish, faqad kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yad'u qaumahu laylan wa nahara sirran wa jahra mubadiyan bi amri llahi ta'ala la yattaqi fihi ahadan min annas. Na hayo mateso wakimtesa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwaendea, Akizungumza nao, mwatutesa sawa, lakini semeni la ilaha illallah. Mwatukataza chakula sawa, lakini semeni la ilaha illallah. Mwatuudhi sawa, lakini semeni la ilaha illallah. Sisi tutakuwa na subra, lakini semeni la ilaha illallah. Wacheni kuabudu masanamu, mwabuduni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Haya ndio alikuwa akifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, leilan wa nahara, usiku na mchana, sirran wa jihara, siri au kwa dhahiri, bila kuficha. Ahibati fillah, katika hali hii miaka haya mitatu alizaliwa habrul umma wa turjuman alquran. Alizaliwa katika haya miaka mitatu, alizaliwa Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu. Abdullah ibn Abbas ni cousin au ni bin am wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, cousin yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Abdullah ibn Abbas babake ni Al-Abbas ibn Abdul Muttalib, na Mtume sallallahu alaihi wasallam ni Muhammad ibn Abdullah ibn al-Muttalib. Ukimwangalia Abdullah ibn Abbas ibn Abdul Muttalib na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ni Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib. Na ulama wanataja kuzaliwa kwa Abdullah ibn Abbas kwa sababu Abdullah ibn Abbas alikuwa ni katika ulama wa ummatu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na alikuwa amefahamu, Mwenyezi Mungu alimfahamisha Qur'an, alihifadhi Qur'an, akafahamu Qur'an, akafahamu tafsiri ya Qur'an. Ndio maana leo ukiuliza aya maana yake, maana hii aya ni nini, ulama wana tafsiri, ukiangalia vitabu vao watakwambia Ibn Abbas amesema hivi. Ndio huyu Abdullah ibn Abbas. Na sababu mbili ulama wametaja kwa nini alipata ilmu ya tafsiri na ilmu nyingi. Sababu ya kwanza, alikuwa na bidii, alikuwa na bidii sana kutafuta ilmu. Ulama wa tarikh wanataja alipokufa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yeye alikuwa ni mtoto, by then walikuwa wakiwa katika mji wa Madina. Alipokufa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Abdullah ibn Abbas akamwambia yule mtoto wa Kiansar walikuwa wakicheza mpira pamoja, not mpira, kulikuwa na mpira zama hizo, waliokuwa wakicheza pamoja zama hizo. Alipokufa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Abdullah ibn Abbas akamwambia huyu kijana wa Al-Ansar, akamwambia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amekufa na leo masahaba zake wako, twende tukatafute ilmu kutoka masahaba, kwa sababu kama alivyokufa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nao pia watafanya nini? Watakufa. Twende tutafute ilmu. Yule Al-Ansari, yule kijana wa Kiansari akamwambia, wewe nani atataka ilmu yako wewe? Na masahaba Abu Bakar, Umar wote wako, nani atakuja kukuuliza wewe? Lakini Ibn Abbas hakumsikiza, akawa yuenda kutafuta ilmu kiasi cha kuwa alikuwa akija katika nyumba ya Ubay ibn Ka'b ambaye ni katika ulama wakubwa wa Qur'ani katika masahaba, kwa sababu masahaba kila mmoja alikuwa ni expert katika field yake. Sasa Mtume SAW sallam alisema aqra'ukum likitabillahi Ubay ibn Ka'b, anayejua Qur'ani kati yenu zaidi ni Ubay ibn Ka'b, anayejua halali na haramu zaidi ni Muadh ibn Jabal. Sasa haya mambo, sasa akawa yuenda kutafuta ilmu kutoka Ubay ibn Ka'b. Akienda hataki kumsumbua, yuakaa nje ya mlango mpaka usingizi unamchukua. Akitoka nje Ubay ibn Ka'b akitaka kwenda msikitini, amwona nani amelala? Abdullah ibn Abbas. Kisha Ubay ibn Ka'b asikia vibaya, akamwambia wewe si ni familia ya Mtume, mimi nitakuja kwako, mimi nitakuja kwako nikufundishe. Lakini Abdullah ibn Abbas akamwambia la, ilmu mtu ndo anatafuta, lakini ilmu haimtafuti mtu, mimi ndo mwenye haja. Sasa sababu ya kwanza alipata ilmu, ulama wanasema ni bidii aliyokuwa nayo, na alikuwa yuauliza maswali sana. Asema Ibn Abbas mwenyewe asema, utitu lisanan saula, Mwenyezi Mungu amenipa ulimi ya kuuliza vitu sana. Na hii ni kitu kizuri. Ukimwona mtoto wako Ana maswali yauliza, hii nini, hii nini, usiambie we nyamaza, wazungumza kama kasuku. La, ama Msomali ambaye wa warba anta amus, usiambie hivyo. Hii ni khairi, ishara ya mtu ana akili. Mtoto anapouliza ni kitu kizuri. Sababu ya pili, ulama wanasema Abdullah ibn Abbas alipata dua, alipata ilmu nyingi, ni kwamba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alimwombea. Na sisi waumini Waislamu tunaamini ya kwamba dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inakubalika na wala hairudi. Siku moja Abdullah ibn Abbas alienda kwa shangazi yake Maimuna, afwan, khalati yake Maimuna alikuwa ni mke wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na Maimuna na mamake Abdullah ibn Abbas ni mandugu. Kwa hivyo Abdullah ibn Abbas, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na wake tisa akizunguka. Inapofika usiku wa Maimuna, yuenda kulala pale ili apate kumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam namna anavyoswali qiyamul layl. Sasa siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko katika nyumba ya Maimuna, akienuka anaona kwamba ametayarishiwa maji ya kutawadhia, ametayarishiwa mswaki. Mtume sallallahu alaihi wasallam akafurahi, akamwambia amwombee dua. No, akamwombea dua, akasema dua hii: Allahumma faqihhu fi ddin wa'allimhu at-ta'wil. Ewe Mola, nakuomba huyu kijana mfahamishe dini, wa'allimhu at-ta'wil, na umfahamishe maana ya Qur'ani. Kwa baraka ya dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na yeye pia akafanyaje? Akapata hiyo elimu. Sasa huyu kijana alizaliwa zama hizi palipokuwa na adhabu na mateso Waislamu walikuwa wakipata. Maashara almuslimin, Waislamu walitoka vipi katika hii shida? Waislamu walitoka vipi katika hii shida? Waislamu walitoka katika hii shida kwa njia mbili. Njia ya kwanza, baadhi ya watu wa Quraish walikuwa hawaridhii kuona watu wakiteswa, wakaanza kuzungumza baina yao, wakitafuta ni nani ambaye anayeridhia, nani ambaye tunaona kwamba fikra hii atakubali, ili wapinge, wasema hii isimamishwe, mateso miaka mitatu tosha. Njia ya kwanza ni hii. Njia ya pili, mateso haya yaliweza kusimama baada ya miaka mitatu kwa sababu ya muujiza iliyotokezea. Banu Hashim walikaa katika hiyo shi'b kwa muda miaka mitatu, wakateseka pamoja na Waislamu na Banu Muttalib, wakawa wana shida. Hali kama hiyo, kuna baadhi ya watu hawakuridhia hali hii, kwa sababu mtu anapofanya makosa huwa kuna kitu unasikia, you feel something is not right. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anatueleza saa zingine waweza kufanya kitu hujui kama ni sawa si sawa, hauna ilmu hiyo, lakini kuna kitu unasikia katika moyo wako, hii ni ishara kwamba what you're doing is not right. Hii ikiwa ni mtu hana maradhi ya wasiwasi, eh? Ikiwa mtu hana maradhi ya wasiwasi, kila kitu kwake si sawa. Lakini ikiwa mtu hana maradhi ya wasiwasi, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema al-ithmu ma haka fi sadrik wa karihta an yattali'a alayka an-nas. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ukitaka kujua kitu si sawa, ukitaka kujua kitu ni ovu, jua kwa mambo mawili. Kama hauna ilmu utajuaje? Alithmu ma haka fi sadrik, wasikia katika kifua chako, wasikia kwamba kitu inakuwashawasha wanavyosema, you feel not at ease. Hasa ukifanya jambo ukiona kwamba haiko sawa, wakarihta an yattalia alaika nnas, Na ukiona kwamba nafsi yako wewe hutaki watu wajue kwamba unafanya hili jambo, basi ujue ya kwamba hiyo si sawa, hiyo si sawa. Na hii ni dhamira iliyoko katika nafsi ya mwanadamu. Mambo mawili tusisahau, ikiwa hauna ilmu lakini ukaona haya mambo mawili yamekusanyika, ujue lilo unalolifanya si la sawa. Jambo la kwanza, mahaka fi sadrik, unasikia kitu katika kifua chako, something is not right. Jambo la pili, wakarihta an yattali alayka nnas, na hutaki watu wajue kwamba wafanya hili jambo, automatically jua kwamba hii kitu si sawa. Nafikiri tumefahamiana. Maashara almuslimin, Hisham ibn Amr ibn Rabi'a yeye hakuwa katika Banu Hashim wala Banu Muttalib wala hakuwa Mwislamu. Pataliona hii si sawa, watu kuteseka namna hii si sawa. Akaenda kwa Zuhair ibn Abi Umayya al-Makhzumi. Zuhair huyu, Zuhair alikuwa kutoka kabila al-Makhzum, lakini mamake alikuwa ni Atika binti Abdul Muttalib. Atika binti Abdul Muttalib. Sasa Zuhair kuwa ni al-Makhzum na mamake ni mtoto wa Abdul Muttalib kutoka Banu Hashim. Kwa hivyo Banu Hashim watakuwa ni nani zake? Naam, watakuwa ni wajomba, sio? Uncles from the mother side. Sasa Hisham akaja kwa huyu Zuhair ibn Abi Umayya al-Makhzumi akamwambia, ya Zuhair, ewe Zuhair, aqad radita an ta'kula at-ta'am wa talbasa ath-thiyab wa tankiha an-nisa wa akhwaluka haythuma qad alimt. Akamwambia Hisham, anamuuliza Zuhair, wewe umeridhia ukule bila shida, uvae bila shida, uowe namna unavyotaka, na wajomba zako unawaona uko katika hali kama hiyo, wewe umeridhia maisha hii, huoni kwamba ni makosa? Huoni kwamba wajomba zako wanateseka na hii, huoni kwamba ni shida? Akamwambia, wa akhwaluka haithu qad alimt, na umejua wajomba zako wako wapi. La yubauna wala yubta'u minhum, hawawezi kununua wala hakuna mtu ananunua vitu kutoka kwao. La yankihuna wala yunkahu ilayhim, hawawezi kuja kuoa kwetu na wasichana wao wamebakia, hakuna mtu anawaoa. Amma inni ahlifu billahi law kana akhwala Abi al-Hakam ibn Hisham thumma da'awtuhu ila mithli ma da'aka ilayhi minhu ma ajabaka ilayhi abada. Akamchochea akamwambia, huyu Abul Hakam, huyu Abu Jahl, ingekuwa ni wajomba zake, kisha angemwambia tuwakate wajomba zako, hangekubali. Kwa nini wewe umekubali? Nafikiri tumeelewana, sio? Abu Jahl hangeridhia wajomba zake kufanyiwa hivi, kwa nini wewe umeridhia, umekubali? Zuhair akamwambia, waihaki ya Hisham, famadha asna, ole wako wewe umeniletea mushkila, sasa nifanye nini? What can I do? Innama ana rajulun wahid, niko mimi peke yangu, niko peke yangu, mimi peke yangu naweza kufanya nini? Wallahi law kana ma'i rajulun akhar laqumtu fi naqdiha hatta anqudhuha, ingekuwa mimi na mtu anasimama na mimi, ningesimama naye tuvunje hii ahadi, tuseme hatukubali hii agreement, makubaliano haya hatukubali. Hisham akamwambia, qala qad wajadta rajula, wataka mtu ushampata. Qala man huwa, akamuuliza ni nani huyo mtu? Hisham akasema ana, mimi niko tayari. Basi Zuhair akamwambia, uonaje tutafute mtu wa tatu, let's get the third person. Zuhair akawa sasa ashapata mtu, lakini asema tafuta mtu wa tatu. Akaenda huyu Hisham kwa Al-Mut'im ibn Adi. Sasa Mut'im hahusiani Na Bani Hashim, wala si wajomba zake. Lakini akamwambia, ya Mut'im, e Mut'im, aqad radita an yahlika batnan min bani Abdi Manaf wa anta shahidun ala dhalik muwafiqun liquraishin fih. Akamwambia, japokuwa hawa hamuhusiani kwa karibu, lakini wazee wenu mkirudi ni moja. Hasa vipi umeridhia kabila mbili ya Quraish wapate kufa kwa njaa na wewe umechangia na waona kwa macho yako? Akauliza lile lile swali, Mut'im akamwambia, waihak famadha asna, nifanye nini? Ana rajulun wahid, niko peke yangu. Akamwambia, hauko peke yako, mko wawili. Akamwambia manhu? Akamwambia ana, mimi niko na wewe. Kisha akamwambia okay, tafuta mtu wa tatu. Akamwambia kad faalta, ambia mtu wa tatu niko naye. Qala man hu? Akamwambia ni nani? Akamwambia Zuhair al-Makhzumi yuko na sisi. Sasa washakuwa watatu, sio? Al-Mut'im ibn Adi akasema ibghina rabi'an, katafutie mtu wanne, tuwe wanne. Akaenda mpaka kwa Abi Bakhtar ibn Hisham, akamwambia vile vile hali kama hiyo. Akamwambia niko peke yangu, nani atanisaidia? Akamwambia naam, utapata msaada, wako watu watasimama na wewe. Watu wangapi? Watatu. Akamwambia manhu, nani? Akamwambia mimi na Zuhair ibn Abi Umayya na Al-Makhzumi na Al-Mut'im ibn Adi, tumekuwa wanne. Sasa hali kama hiyo, Abil Bakhtar akamwambia tuko wanne, tafuta watano. Akamwambia tafuta watano. Akamwambia naam, nitatafuta watano. Wakaenda mpaka kwa Zam'at ibn al-Aswad al-Muttalib. Alipofika pale wakamweleza vile vile, wakawa wamekusanyika watu watano, wakasema sisi watano tuende tukasimama mbele ya Kaaba, kwa sababu waliandika ile makubaliano wakabandika kwenye Al-Kaaba, wakasema twende pale tuikatekate na tuseme we don't want this. Wakaenda, walipofika pale chini ya Al-Kaaba wakakutana na Abu Jahal. Sasa hapo ndo mapambano ikaanza. Kwa sababu ya wakati tutasimamia hapo. Kwa hivyo tutamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Allahumma ya muqallib alqulub thabbit qulubana ala dinik. Allahumma ya muqallib alqulub thabbit qulubana ala dinik. Allahumma ya muqallib alqulub thabbit qulubana ala dinik. Allahumma musarrif alqulub sarrif qulubana ala ta'atik. Allahumma ya musarrif alqulub sarrif qulubana ala ta'atik. Allahumma ya musarrif alqulub sarrif qulubana ala ta'atik. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Allahumma ighfir lana wa yassir umurana wa farij humumana wa nafis kurubana waqdi duyunana warham mautana. Sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.